Wewe Joel mjanja sana wewe.
Sikushindi wewe, lakini wewe ni zaidi yangu.
Wewe ndo umezidi.
Mm.
What? These people are very stupid. Hivi nyinyi mna akili timamu kweli? Eh?
Sikiliza mzee,
Nisikize mzee, kitu gani ninauliza kwenye vichwa vyenu? Kweli nyinyi wazima?
unatukana ndugu. Kumbuka sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia.
Nimeshasema hivi, sihitaji msaada wenu. Hayo mnayotaka hapa tumeshasema hayapo. Naomba tusipotezane muda. Sawa?
Sasa tusikilize hapa dakika moja tu.
Sikupi hata sekunde moja. Sikilizeni. Nakupa last warning. Na kama mtarudia tena kunifuatafuata, mtakachokifanya hamtosahau katika dunia hii.
Natumia nguvu. Nyumba yako anaishi nyoka mkali sana anaitwa Sawaka. Yule nyoka uliyemuona kwa mwanamke kwa nje Joani ukamkimbia.
What? Joan? Joan? Unasema nini?
Sawaka, nyoka hatari sana, unaishi naye nyumba moja.
Achana na habari za nyoka. Nauliza hivi, umejuaje habari za Joan?
Mimi naitwa Dr. Majoka, mjukuu wa Luvango. Mkaluka. Kaka. Niko tayari kusaidia Gibson. Gertrude ni mchawi. Tena mchawi mkubwa. Ni malkia wa kilinge cha mzimu wa Sawaka.
Sasa inakuwaje mnatuambia kwamba yule ni nyoka?
Ndiyo, ni nyoka. Ana uwezo wa kujibadilisha akawa nyoka ili apambane na maadui zake. Hizo nguvu za kichawi alizonazo amepewa na wachawi wenzake wakiongozwa na Sogora Bichonde.
Bichonde?
Ndiyo, mama yake mke wako Christina ndiyo kiongozi wao.
Yule mama mkwe? My God.
Ndivyo mambo yalivyo Gibson, ndugu yangu. Pole sana Gibson. Mkeo Christina.
Ndio Dr. Majoka.
Mkeo Christina hawezi kupata ujauzito maisha yake yote.
Ndio. Oh. This is another case.
Nini dokta?
Bichonde. Wachawi wenzake walitaka kumla nyama Christina kama ilivyotokea kwa watoto wa wachawi wenzake. Bichonde akakataa. Basi wakaamua kumkomoa, wakamtoa kizazi Christina ili Bichonde akomoke.
Nashukuru sana Dr. Majoka. Basi nimeshapata pa kuanzia. Asante sana.
Ngoja kwanza, bado kitu kimoja. Kaa chini Gibson, bado kitu kimoja. Ndio, kaa chini. Kaa chini.
Kitu gani?
Gibson, unajua Sawaka ameshatambua kwamba wewe umejua siri yake, hivyo atakupeleka kuzimu kama alivyopeleka mpenzi wako Joani.
Dokta. Sasa nifanyeje sasa? Mimi nimemfanya jamani. Sasa tufanyeje dokta jamani?
Tulia Gibson, tulia. Nitakupa njia ya kumkamata ili asiwasumbue milele. Je, upo tayari kushirikiana na mimi?
Dokta,
Mnazi wangu mkinda, dafu nalitamani nitalipata je mkinda. Wangu mkinda, dafu nalitamani nitalipata je mkinda. Kinda we mkinda we mkinda we mkinda we kinda we mkinda kinda le aye mkinda le mkinda we kinda we kinda kinda we aye kinda le mkinda le mkinda we kinda.
Nifanye alichoniambia Majoka au nisifanye? Lakini nataka tatizo liishe. Kwa nini naogopa? Acha nifanye tu. Liwalo na liwe. Getruda.
Abe.
Hivi mama yako mdogo alipoondoka amekuwaga anaenda wapi?
Mimi hajaniambia anaenda wapi, isipokuwa amesema tu anatoka mara moja.
Yaani mtu anaondoka pasipo kuaga, sio? Ah. Okay.
Hali yangu mbaya sana Joel.
Nini tena malkia wangu?
Naomba tuyaache.
Ah, tuyaache wakati unasema hali yako ni mbaya.
Joel, tafadhali naomba uniambie ulichonipigia simu. Kuhusu hali yangu nimeshakwambia, naomba tuyaache.
Okay. Uko wapi sasa hivi?
Niko nyumbani.
Naweza kuja kukuona? Getu, una nini leo?
Siko sawa Joel. Siko sawa. Na hata sijui nitafanya nini. We niache tu.
Pole. Pole sana Getu. Usijali, mimi niko kwa ajili yako eh?
Hakuna mtu atakayeweza kunielewa Joel.
Mimi nitakuelewa tu, usijali, usio na shaka.
Huwezi kunielewa Joel. Huwezi kunielewa kabisa.
Mimi naweza kukuelewa, niamini. Okay. Em, jiandae, mimi nakuja kukuchukua sasa hivi.
Sawa, nimekuelewa.
Okay. Baadaye.
Joel, Joel. Sijui kwa nini imetokea kukuamini. Pengine unaweza kuwa msaada kwangu. Kwa Joel, sina sababu ya kuwa mkaidi dhidi yake.
Lazima tumpate Sawaka Matochi. Lazima tumkamate Sawaka Matochi. Lazima akae kwenye mkono wangu Matochi Sawaka. Lazima, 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 lazima.
Lakini Gwiji Majoka, kwa nini unapata shida sana juu ya Sawaka? Kuna siri gani iliyojificha juu ya jambo hili?
Matochi. Getruda ni mkuu wa kiringe cha uchawi kinachoongozwa na Sogora Bichonde. Kiringe kinachoongoza kwa nguvu za kichawi Afrika Mashariki na Kati. Matochi, nguvu zote hizo anazo Getrude kupitia nyoka mkubwa Sawaka. Hivyo nikimpata Sawaka nitakuwa nimepata jiwe la thamani la kichawi ambalo limo kinywani mwa Sawaka yule. Nina rafiki yangu Nigeria aliwahi kuniambia kwamba endapo nitakanyaga Nigeria na lile jiwe la kichawi, basi nitapata pesa nyingi sana, kwa sababu wanalihitaji kwa udi na uvumba kwa shughuli zao za kichawi.
Hapo sasa nimekuelewa Gwiji Majoka Joka. Kwa nini unamsumbukia Sawaka? Nimekuelewa.
Na ndio maana nilipogundua Getrude ni Sawaka anayehitajika, roho yangu ilipasuka kwa furaha tangu siku niliyomuona. Lazima tumpate Sawaka Matochi, lazima tumtie mikononi, hata kwa kumwaga damu Matochi.
Nipo tayari kwa hilo Dr. Majoka Joka. Nipo tayari.
Ah, Gibson, karibu karibu. Sawaka yuko wapi? Yuko wapi Sawaka?
Kweli nimeamini kwamba Getruda ni nyoka mkubwa sana.
Si nyoka mkubwa tu, ni Sawaka.
Sasa kwa nini umekimbia Gibson? Ulitakiwa baada ya kubadilika umweke kwenye begi na umlete.
Siwezi, yaani dokta, siwezi kwa hali iliyokuwepo. Yule ni nyoka mkubwa sana, nisingeweza hata kidogo. Ah, hapana.
Kwa upuuzi uliofanya bwana Gibson, sasa tumetangaza vita na Sawaka.
Ha?
Ulitakiwa umbebe baada ya kumwagia Mangabe, asinge kufanya chochote mbele ya Mangabe. Sasa kazi iko nzito mbele yetu, na wewe Gibson lazima tuwe bega kwa bega ili tuweze kumpata Sawaka.
Sawa.
Olele wale wa mayoka we, olele wale wa mayoka, simba lukanga na kubembeleza we, Timba lukanga na kubembeleza. Olele wale wa mayuka. Olele wale wa.